Vita vya tatu vya dunia vinaweza kurudi hivi karibuni. Karibu, ninaitwa journalist Silvester Kisia. Urusi umeanza kushambulia Ukraine kwa fujo sana tena zaidi. Unaonekana ni kwamba Urusi ulikuwa umejihami na kujipanga vyema kwa mashambulizi ya Ukraine. Hata hivyo, kunasemekana ya kwamba mizozo baina ya nchi hizi mbili zinatokana na kule kuungana kwa NATO, ambapo Urusi haukutaka Ukraine uweze kujiunga kwa NATO. Hata hivyo, umeonekana Urusi umekuwa na kichwa kigumu kuonyesha dhahiri kwamba inaivamia Ukraine kimakosa. Na rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa Urusi inaiwekea vikwazo Ukraine makosa na iko tayari kusaidia Ukraine kwa uungaji mkono wa vita. Tunabaki kumuuliza Mwenyezi Mungu, jamani, dunia inakwenda wapi? Na je, watu wanaishi kwa kuwa na akili ama wanazidi kupotoka? Hata hivyo, Ukraine haujataka kuonyesha unyonge. Bunge la Ukraine umetoa siku 30 za kuweza kujipanga kukabiliana na Urusi. Sijui hapa mtazamaji, itakuwa vipi na kutaenda vipi? Rais wa Ukraine naye amesema hataogopa vita vyovyote kutoka kule Urusi, naye yuko tayari kung'ang'ana na wao na kukabiliana na wao, yani yuko tayari hataonyesha unyonge kamwe na taifa lake hili la Ukraine. Vita vitazidi kuchacha na vitazidi kusonga kule Ukraine na Urusi.
I sought a telephone call with the President of the Russian Federation. The result? Silence.
Hata hivyo, jeshi la Ukraine limeanza kujipanga rasmi na kuondoka kwenda kulipiza kisasi ama kuonyesha nguvu yao baina ya Urusi. Rais wa Ukraine ametangaza kuwa wanaume wote wenye umri wa miaka 18 wanahitajika kujiunga na jeshi na kupewa mafunzo ya haraka kwa takriban siku 2 siku 3 ili kwenda kupambana na Urusi. Je, jamani, hii ni ishara ya kuonyesha kwamba huenda ni vita vya tatu vya dunia vimeanza. Je, Biden anasema nini?
Russia has a long history of using measures other than overt military action to carry out aggression. And paramilitary tactics, so-called gray zone attacks, and actions by Russian soldiers not wearing Russian uniforms. Remember when they moved into Donbass, the little green men?
Kumbuka mashambulizi ya Ukraine na Urusi umetokea kwa wiki chache iliyopita baada ya Ukraine kutaka kujiunga na NATO, hatua ambayo Russia haikupenda. Kwa wiki chache iliyopita, Urusi ilituma zaidi ya wanajeshi 100,000 kwenye mpaka ya Ukraine, huku wakisema ni hali ya kuleta tu amani, haikuwa na nia ya kuishambulia Ukraine. Lakini hata hivyo, kunasemekana huenda rais wa Urusi Putin haja yake si kuishambulia Ukraine bali ni kuishambulia dunia. Hata hivyo, uchaguzi ulianza zaidi baada ya Rais Putin kutangaza kuwa kuna majimbo mawili, Donetsk na Luhansk, kukataa ama kutaka kujitenga na Ukraine. Nini kitaendelea? Macho yamebakia kwa Ukraine. Je, Ukraine italipiza kisasi? Mwandaji ni Silvester Kisia. Nitafute YouTube journalist Silvester Kisia. Kwa heri.